Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Maelekezo ya Askofu Mkuu kupitia Idara ya Theolojia. Walimu na wainjilisti wa mikutano, mikesha na makongamano ya Karismati Katoliki. Kichwa cha habari hicho: Walimu na wainjilisti wa mikutano, mikesha na makongamano ya Karismati Katoliki. Kuanzia sasa katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Askofu Mkuu ametoa maelekezo yafuatayo kuhusiana na mafundisho yatolewayo na Karismati Katoliki. Moja, yasitolewe mafundisho yoyote parokiani au kituo chochote cha Kanisa Katoliki hapa jimboni bila kufahamika kwanza kwa paroko au padre wa eneo husika. Hili linahusisha lengo la mkusanyiko na mada ambazo zitatolewa. Narudia tena, namba moja, yasitolewe mafundisho yoyote parokiani au kituo chochote cha Kanisa Katoliki hapa jimboni bila kufahamika kwanza kwa paroko au padre wa eneo husika. Hili linahusisha lengo na mkusanyiko wa mada ambazo zitatolewa. Namba mbili, Karismatiki Katoliki wameelekezwa kuleta jimboni orodha ya walimu wote waliorasimishwa na Karismatiki Jimbo wakiambatanisha na CV zao. Narudia, Karismatiki Katoliki wameelekezwa kuleta jimboni orodha ya walimu wote waliorasimishwa na Karismatiki Jimbo wakiambatanisha na CV zao. Kwa wanaotoka nje ya jimbo na nje ya nchi yetu, CV zao ziambatanishwe na barua ya utambulisho na ruhusa ya askofu wake. Hii inawahusu hasa mapadre wote wanaotoka nje ya Dar es Salaam. Walimu hawa watapatiwa semina za mara kwa mara kwa ajili ya kunolewa zaidi. Idara ya Theolojia ialikwe katika semina hizo ili kutoa maelekezo na miongozo mbalimbali. Tatu na mwisho, mwalimu yeyote anapaswa kujitambulisha kwa paroko au padre muhusika wa mahali kabla.